Yako, kila moto walioinulia njia zako, back to sender, back to sender, back to sender, back to sender, back to sender. Wanakuendea kwa waganga, wanakuendea kwa wachawi, wanasema hautaendelea. Leo ninatangaza back to sender, back to sender, back to sender. Kila moto waliokuwekea ya kwamba utakufa, ninatangaza hiyo mauti haitatokea kwako, hiyo mauti haitatokea kwako. Back to sender, back to sender, fire, back to sender, fire, back to sender. Esther 7 mstari wa 10. So they hanged Haman on the gallows that he had prepared for Mordecai. Then was the king's wrath pacified. Wakamtundika Haman kwa ule ule mti aliyokuwa ameutengeneza kwa ajili ya jamaa mwingine anaitwa Mordekai. Ule mti aliyokuwa amemtengenezea, yeye ndiye aliwekwa kwa huo mti. Wao waandae vita kinyume chako, wakijua hivyo vita vitawageuka. Kwa maana wewe vita sio vyako, vita ni vya Bwana. Vita ni vya Bwana wa mabwana. Ule mti ambao wamekutayarishia mauti ya ajali, hiyo ajali itawashika wenyewe, hiyo kifo itawashika wenyewe. Ninakataa, hakuna matanga kwa nyumba yako, hakuna matanga kwa nyumba yako. Hakuna mtu wa kwako atakufa mapema, hakuna mtu wa kwako atakufa kabla ya siku zake. Kila mtu wa nyumba yako atashiba miaka, ataenda akiwa mzee aliyeshiba miaka. Ninakataa kifo cha mapema, ninakataa kuuawa kwa Wayahudi. Hakuna mtu atakufa kwa nyumba yako. Hiyo laana wamekuinulia inakwenda kuwarudia wenyewe. Hiyo madhabahu wamekuinulia kuanzia mchana wa leo inakwenda kuwabomokea, inakwenda kuwabomokea. Hiyo moti wamechonga, wanasema watoto wako watakuwa hapo, wajamaa zako watakuwa hapo, eti watalazwa. Ninakataa, hakuna kulazwa. Mifupa yako haitaharibika. Ninaiweka nguvu mifupa yako, naweka nguvu nyama zako, naweka nguvu, my God, my Redeemer, kwa afya yako. Afya yako haitaharibika, afya yako haitaharibika. Kuanzia mchana wa leo, chochote walikuinulia, kama ni magonjwa ya kukufuatafuata saa yote, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana, hiyo magonjwa ikawarudie. Kama ni kuumwa na kichwa, hiyo ikawarudie kuanzia leo. Kama ni kuumwa na kifua, hiyo ikawarudie kuanzia leo. Kama ni kuumwa na kifua, hiyo ikawarudie kuanzia leo. Kama ni kuumwa na miguu, hiyo ikawarudie kuanzia leo. Kama ni kuumwa na mikono, hiyo ikawarudie kuanzia leo. Kama ni kuumwa na tumbo, hiyo ikawarudie kuanzia leo. Kama ni kuumwa na mgongo, hiyo ikawarudie kuanzia leo. Popote unaumwa na ni magonjwa yalituma kwako, hao walioyatuma kwako wajiandae kuteseka, wajiandae kuhangaika. Watu wanyoshe mikono yao juu, watu wafanye maombi ya back to sender, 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 back to sender. Kuna takataka inatolewa, kuna mauti inatolewa, kuna ujinga inatolewa, kuna maumivu inatolewa, kuna uchawi inatolewa, kuna mikatale inatolewa. Back to sender. Wewe uliye ndani yake, mko wangapi?
Tuko wengi. Watu wasemaje?
Mko wangapi?
Tuko wengi, watu wasema huyu aokoke. Aokoke kama nani?
Eh?
Aokoke kama nani? Kwa kuna skuli sema wale watoto hati watapanda ndege, watasoma mpaka wapate ndege. Walikuwa Sunday school. Nimemkanyagia hata school fees hatapata. Nimemkanyagia sana.
Umemkanyagia?
Kwa nini aliacha ile dini?
Eh?
Kwa nini aliacha ile dini ya Kiislamu? Nimemkanyagia, hawezi kuendelea. Yule mtoto alikuwa ana pasi saa hii, juzi alikuwa anataka kuendelea form 1 kidogo agongwe na ile gari.
Oh.
Nilikuwa nimemtumashia, hakugongwa hata anafanya biashara nyingi, anatoa fungu la kumi, ajifanya ameokoka sana. Hawezani. Niko naye.
Na sasa mko wangapi?
Hata kwa boma lao tuko wengi.
Mko wangapi? Nauliza hivyo.
Kwa kama 7 hivi.
7.
Lakini brother yake mmoja anajifanya anamwombea sana, amekuja yuko hapa. Tuko na yeye.
Mko na huyo brother yake pia? Ama mko na huyo?
Alijifanya anamwombea hata anatoa mapepo. Ati anaenda kwa Wafula ndiye babake. Haya, hawezi. Hawezi nakwambia.
Hawezi.
Hawezi.
Kabisa.
Kabisa. Akijaribu kuendelea hivi tumkanyagia. Ajifanya kutoa fungu la 10 kila siku, hata akitoa mashilingi. Tuko naye.
Madhabahu yenu iko wapi?
Sisi tuko kwa boma lao.
Kwa hivyo mwatoka kwa boma lao mkimhangaisha.
Na bwanake hataendelea kwa sababu babake naye nimemshika. Babake amemshika, anamwambia ati bibi yako anajifanya ameokoka. Tukijaribu kuingia hivi anapeleka kila mahali moto, anaisha Marekani, anaisha Marekani. Oh, bwanake hajaokoka, lakini mama naomba.
Sasa huyu mama ako na baba yake. Ako na baba yake anaitwa Pastor Wafula. Una habari hiyo? Unajua? Unajua?
Huwa anasema.
Huwa anasema. Sikiza ninyi mapepo. Hatuna masaa na ninyi. Funganya virago. Fungua watoto wa huyu mama mara moja. Fungua watoto wa huyu mama. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fungua watoto wa mama huyu. Fungua. Hawa watoto ni wa kwenda ng'ambo. Fungua. Fungua. Fungua watoto wake. Fungua pesa ya wao kusoma. Fungua. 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 Chap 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 chap. Fungua ndugu yake. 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 Fungua. Fungua boma lao. Fungua. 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 Toka kwa boma. Toka kwa boma. Toka kwa boma. Toka. Toka muende kuzimu. Sasa unasikiaje roho yako? Unasikia uko sawa? Inua mikono yako juu. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, Nakupenda.
Nakupa maisha yangu.
Nakupa maisha yangu.
Uniokoe.
Uniokoe.
Habari yako?
Nzuri.
Shida yako ni nini?
Shida yangu ni tumbo.
Eh?
Tumbo.
Tumbo. Tumbo linafanyaje?
Kuuma tu.
Kwa muda gani?
Kwa miezi miwili sasa.
Na sasa?
Sasa nasikia kidogo.
Unasikia huko?
Kidogo.
Kidogo. Okay. Sasa nime switch off. Siongei na mwanadamu tena. Naongea na wewe uko ndani. Mko wangapi?
Watatu.
Eh?
Watatu.
Watatu. Anza kuhangaika. Anza kuhangaika. Hangaika. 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 Haya, piga nduru mkienda. Piga nduru mkienda. Piga nduru mkienda. Toka na msururi hapa tena. Go back to sender. Go back to sender. Back to sender. Back to sender. In Jesus' name. I set her free. In Jesus' mighty name. Mami, unaitwa nani?
Alice Kasumu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa kunifungua.
Kwa kunifungua.
Maumivu imeisha.
Maumivu imeisha.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sasa unasikiaje?
Sawa.
Sawa. Oh.
Asante.
God bless you. God bless you. God bless you. Habari yako madam?
Nzuri.
Yako ni nini?
Tumbo.
Tumbo. Ina nini tumbo?
Yaani nyakata.
Kwa muda gani?
Yaani kuna miaka 5.
5 years unakatwa na tumbo.
Alafu siku zangu pia sipati.
Kwa muda gani?
Pia miaka 5 hivi, yani nimeenda stress nikafanya matibabu, lakini akasema kuna uvimbe ndani, alafu akasema nini, nikarejea tena akasema imepotea ile uvimbe, hakuna kitu.
Na ilianzaje ndio kawa huoni siku zako?
Yaani nimeanza tu yani mguu kuuma, halafu na kuzunguka kitu huko kwenye tumbo.
Mguu ulikuwa unauma?
Huu mguu huu ndio uko nauma.
Ehe.
Halafu ndo ukazunguka kitu kwenye tumbo, halafu nikaenda hospitali akasema naenda stress, ndo nikaenda zungushwa, alafu akasema kuna vimbe ndani, alafu baada ya hapo nikapelekwa Malindi, nikaambiwa hakuna kitu ambayo kinafanyika, itolewe hiyo uvimbe.
Ikatolewa?
Haijatolewa, ikapotea.
Sasa kutoka hapo?
Kutoka hapo mpaka sasa hizi sijapata pesa zangu, yani halafu ninasumbuka kama jana pia nimeshinda kwa kitanda, yani kukorogwa na hiyo tumbo, yani nakaa kama itakuja, alafu mimi siwezi yani mpaka kiuno nacho nasikia kinauma pamoja na kitovu, alafu chauma hivyo hivyo.
Fire!
On you. Fire is on you. Fire is on you. Fire is on you. Chukua hiyo takataka. Chukua hiyo takataka ameweka kwa tumbo. Toa, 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 toa haraka. Toa, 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 toa haraka. Back to sender. Hiyo tumbo iwaangukie wenyewe walioituma. In Jesus name. Na we mama, pokea uzao wako. Umeponywa tumbo na kizazi chako. Utazaa double double. In Jesus name. Oh. Tumakubariki. We bless you. In Jesus name. Sema Bwana Yesu, ninakupenda.
Nakupenda.
Asante kwa kuniponya.
Asante na kuniponya.
Nisamehe dhambi na makosa yangu.
Nisamehe na dhambi na makosa yangu.
Kutoka leo nimebarikiwa.
Kutoka leo Nimebarikiwa.
Nitazaa kwa jina la Yesu.
Nitazaa Kwa jina la Yesu.
Funguka tumbo lako, uone siku zako na ushike mimba in Jesus name. Sema amen. Ni matumaini yangu ya kwamba umekuwa na wakati mzuri wa kuweza kujiunganisha na hii roho, maana maisha yako hayatabaki ya kawaida kabisa. Ninakushauri ufanye inavyohitajika. Ninapotaka kuagana na wewe, nataka kuomba na wewe. Rafiki yangu, hujaokoka, usipoteze masaa. Sema tu, Bwana Yesu, ingia maishani mwangu, unisamehe dhambi zangu, ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Ninaamini nimeokoka, nimeacha dhambi, nitamtumikia Yesu. Kwa jina la Yesu nimeamini. Amen. Umefanya vizuri kuomba maombi hayo. Nataka niombe na wale wote mko na mahitaji, mwamini Mungu sasa. Nyosha mikono kuelekea hapa, tuombe, tuone kama kitu hakitatendeka. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nguvu ambazo umenipatia Mungu Baba, ninaachilia hizo nguvu kwa nyumba hii. Ninaachilia hizi nguvu kwa maisha ya watu hawa walioshirikiana nami tangu kipindi kilipoanza. Sasa maisha yao yakageuzwa kwa neno la Bwana. Ninakemea mikosi, ninakemea laana, ninakemea visirani, ninakemea magonjwa, ninakemea kushindwa, ninakemea uchawi, ukatoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia maisha mapya, kuwe na changamko kutoka utosi wa kichwa hadi nyayo za miguu. Funguka, uwe mzima, uwe huru. Leo unaitwa mbarikiwa. In Jesus name I pray. Amen. Ubarikiwe na Bwana Yesu na kutakia mchana mwema. Kumbuka kwamba ninakufikia kwa kipindi hiki kwa gharama sana, ambao ninahitaji usimame na mimi, usimame na kazi hii, na ndiyo maana nikakuwekea hii M-Pesa number. Hii M-Pesa number 0723 16 22 43. Simama nami, tuma sadaka zako hivi sasa, support hii kazi ya Mungu, na wewe utaonekaniwa na Bwana kwa kiwango kisicho cha kawaida. Ubarikiwe, tukutane hapo kesho na wewe. Remember this, with God it works.
Sibala silisye khukya, ewe niwe olinda omundu, omundu nakenda khusibala, ewe niwe omuwa bulamu, ewe niwe wele wange, ewe niwe wele wange, ewe niwe wele wange, wele papa, ewe niwe wele wange, ewe niwe wele wange, ewe niwe wele wange, hande kata wele wange we, wele wange, wele wange, wele.
Babandu bakhakile sebanyala tawe, lakini wewe subira ulikhucheta, ewe ni wewele wange.